We, watoto wameanza kuua wazazi. Guys, have you seen that story of 16-year-old boy? So, story ya this guy and mother, yani ni moja ya kustua venye huu mtoto aliua mamake. So, inasemekana kuwa this boy aliamka asubuhi na mamake pale akiprepare breakfast akamtuma huyu kijana madazi. So kijana kuendea madazi, mamake akatafuta kuni. Akitafuta kuni akaona mbao ya hiyo room cube ya kijana wake. So akaenda, guys, mnajua okay, vijana like tuseme most of the time huwa wanajengewa cubes outside the house. So huyu mama alienda, anaitwa Beth Wanjiku, akaenda akachukua mbao ama akatoa mbao kwa ile cube ya kijana wake, akakuja akapikia. So kijana wake akarudi, wakakunywa chai, kijana akakula madazi and vyenye akaendea earphone, vyenye ati alirudi akakuja akapata nyumba yake ama keja yake ama cube yake imetolewa mbao moja. Akamuuliza mamake, nani ametoa hii mbao? So mamake akamwambia ni mimi, nimepikia nayo nini? Nimepikia nayo chai. So kijana akakasirika. Venye alikasirika akamuuliza mamake, nataka uniambie baba yangu ni nani? So vyenye mama alisikia hivyo, sasa unaona like kulikuwa na vurugu, alafu sasa ndio huyo after vurugu ashamwambia afanye nini, amuonyeshe babake. So ikakuwa ni kujibizana mama na mtoto. Huu kijana akakasirika and at that moment ndio alichukua a blunt object, okay? Ina tunasemanga kifaa butu ya I think ni hivyo na Kiswahili. So akachukua tuseme maybe sijui ilikuwa nini but alichukua chuma, okay? Akamgonga nayo mamake kwa kichwa, si mara moja, mara mbili. Mamake akaanguka, akaangukia kiti, alafu sasa kijana vyenye aliona mamake ameanguka akatoka. So alitoka akaenda akakaakaa huko nje, alafu after some hours akarudi pale akapata mamake amelala pale tu kwa kiti mahali alikuwa amemwacha, lakini hakuwa amekufa. So alikuja hiyo time inasemekana it was around noon. So kijana alikuja kutoka asubuhi, now it's noon. Amepata mamake tu amelala pale kwa kiti, lakini hakuwa amekufa. So akamwangalia akaona bado yuko hapo, akaenda akachukua kifuri, akaenda akafunga mlango. Venye alifunga akaenda akalala kwa beshte yake. Okay? Venye alilala kwa beshte yake, the following morning around saa 6, hata ni afternoon, that is on Saturday. Alimgonga mamake on Friday. So on Saturday around afternoon ndio akakuja akampata mama yake alikufa. Okay, Maria alikuwa amemwacha kama amelalia pale kwa kiti, alianguka pale akalalia hiyo kiti, ashaanguka sasa mpaka chini. Venye alipata hivyo, kijana akaanza sasa kufikiria venye atafanya ndio at least kutoa hii mwili na asijulikane. So alienda nyuma ya nyumba yao, okay, akaanza kuchimba na akachimba shimo kubwa like yani shimo kubwa yenye inaweza toshea mtu. So venye ati aliingia kwa nyumba akajaribu kumvuruta mamake, but alikuwa very very heavy. 'Cause guys, mnajua mtu unaona ukikufa mwili huwa inafura. So mamake alikuwa very heavy, so ule kijana hakuweza kumvuruta, and in that process kukakuwa kuna watu wanakuja, akasikia ni kama kuna watu, so alifunga na akaingia ndani ya kitanda. So venye aliingia ndani ya kitanda, mtu mwenye sasa alikuwa anakuja ni brother ya mamake, lakini alikuwa anakuja cause alikuwa amenotice hajamuona sister yake kutoka jana na anakuja tu anapata kumefungwa. So venye alikuja, wakakuja wakaitana wakaitana jina ya mamake, that is Beth, Beth, Beth haitiki. So unajua wakaamua kufungua mlango. So venye walifungua wakampata Ameanguka hapo chini. So kumpata ameanguka hapo chini na amekufa, kuzata mwili ilikuwa imefula. That's wakaanza kupiga nduru. So watu wakakuja wakajaa pale. Venye watu walikuja sasa, si mnajua pale hiyo ni police case. So polisi wakapigiwa simu wakaenda. Wakienda sasa wakitafuta tafuta kuangalia angalia kuna nini nini iko huko, wakaona huyo kijana amejificha chini ya kitanda. Okay, so kijana akaitwa pale akahojiwa and what and what, but unajua tu, yani watoto wadogo tu, mtoto mdogo hata hana kitu ya kuficha. So akahojiwa akasema kila kitu venye kulikuwa, na akasema yeye ndio alimgonga mamake. So kuna story ingine pia, that story iko na two narratives guys. Mimi si ati nawapatia venye story najua, mi nimewapatia kutoka venye nimepata this story from Mwangi Muthiora, na Mwangi Muthiora amesema kuwa ameverify this story and it's from Nakuru, okay? So amekaa chini ameangalia hiyo story, amepiga mpaka simu huko the police station and whatever, and akaverify kuwa the story is true. But kuna this I don't know it's a guy or a woman anaitangwa Mother Mwihaki Hinga, something like that. So inasemekana kuwa amepost false information, ni kama amelipwa, cause ashaanza kuharibia familia, like ati wale brothers na sisters wa Beth ati wao ndio walimuua juu ya inheritance guys. Ati walimuua juu ya inheritance. So guys, we kweli, let me tell you, mimi hiyo kitu yani imenistua venye mtoto ataua mamake juu ya mbao mbao tu peke yake. And I'm here like huyu kijana ametumwa na mamake aendee mandazi. Huyu mamake amefanya juu chini apike hiyo chai, kukuwe na mandazi pale, huyu kijana akule. Sasa bona amuue mamake, eh? And will this boy ever heal? Cause guys, hizi ndio nasemanga ni kama demonic, eh? Ni kama mashetani. Imagine sasa huyu kijana, will he ever heal? Na saizi akifungwa ako 16 years, kama atafungwa, Tuseme afungwa kama 40 years, atatoka akiwa 56 years. Unajua sasa huyu hata anaweza fungwa for life. Ukweli ni kijana mdogo, ni mtoto mdogo, but ile age yake na kitu yenye amefanya ndio pia watu wengine warani na yeye anafaa afungwe. Mimi I really support that, but guys, let me tell you, it's very very sad. It's very very sad. Eh? Imagine mtoto anaua mama yake tu hivyo juu ya issue kidogo. And guys, that's why mnasikianga it's good to control your anger, okay? Cause sasa ule kijana kitu yenye alifanya, he will regret the rest of his life. Kabisa, he will always always regret. Guys, acha niwaambie, si rahisi. Imagine mamako amekuwa pale akikutekea care, anakupatia chakula, anakupatia everything that you need. Eh? Hata kama kuna zenye hataweza, but she's there for you. Alafu umfanyie unyama kama ule. And guys, si acha huyo huyo kijana ati ameua mama yake. Nasikianga wengine mtu anatandika mamake kama mtoto wake. And guys, let me tell you, kama kuna laana baya, If there is a bad curse, ni curse ya mzazi. My friend, mzazi akitupa curse kwako, Akikulaani, my friend, utati. Utati. Let me tell you guys, let me give it as an advice. Sitakangi kusema na advice mtu, lakini let me put it like an advice. Kama unapenda vizuri na unataka maisha yako iendelee vizuri, acha kujibizana na wazazi. Kitu ingine, let them have their respect, okay? Kitu ingine, unaona mzazi tu hata akikuasirisha, sometimes it's good to walk away, sometimes it's good to keep silent, Sometimes it's good to let things go kabisa.
So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Oh, that boy 16 years old, lakini acha aende pia, acha aende jail ndio pia yeye apate adabu na pia watu wengine wajifunze na yeye. So guys, mi nawaachia hapo, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye. Much love.